Mwanzoni na Lea Iringa na Lea na Manyara, lakini baada ya vikao vya maamuzi ikaonekana basi niendelee na Iringa, lakini nitoke Manyara nije Songwe. Nashukuru sana, ni uamuzi mzuri, sina ubishi nao, na kwa bahati nzuri ni kanda ambayo naijua jua kidogo, kwa hiyo naamini tutakwenda vizuri pamoja.
Wow! Wow!
Najua kazi za walezi mnazijua, kwa sababu Songwe si kwamba haikuwa na mlezi, alikuwepo. Kwa hiyo tunachokitegemea sasa ni kuendelea kufafanua baadhi ya maeneo ili muweze kujua mlezi anapokuja anatarajia kupata kitu gani. Ninapokuja huku lazima nifanye kazi ya kuhamasisha na kufuatilia utekelezaji wa masuala yote yanayohusu uhai wa chama. Na uhai wa chama ninyi mnaujua. Tunataka tuwe na wanachama wa kutosha, lakini wawe ni wanachama walio hai ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya jumuiya zake tatu. Kwa hiyo ninapokuja kama hivi, ndio maana nafarijika unaponipeleka kwenda kuona hospitali ya wilaya, unakwenda kunipeleka kwenda hospitali ya mkoa nimeiona, unapeleka kwenye shule, utanipeleka kwenye maji. Hizi ni shughuli zenye sura ya maendeleo. Kwa hiyo unaangalia utekelezaji wa ilani katika ngazi hii ya Momba, kunaendelea nini, kwa utaratibu gani na kadhalika. Lakini kubwa zaidi katika eneo la maendeleo hili, tunapokuja tunataka tuone vile vile changamoto gani zimo katika kutekeleza hayo maeneo. Swala la mbolea, kwa maana bei kupanda juu sana unapolinganisha na bei ya gunia hilo moja la mahindi ambalo unapata shilingi 20,000 na kitu. Sasa tukipiga hesabu ni kweli lazima ufike mahali useme hili, nadhani serikali, hebu tuliangalie tuone, hatuwezi kwenda hivi. Gavana nilikuwa namuuliza kamisa wangu wa mkoa, matarajio ya mavuno mwaka huu umevuna kiasi gani? Ananiambia zaidi ya tani milioni 1. Kwa hiyo ndio kusema karibu kila sehemu mahindi yapo. Sasa ukimwachia Pinda mfanyabiashara, yeye atataka gunia kwa shilingi 12,000, 15, 18 bila kujali wewe ulitumia nguvu kiasi gani. Kwa hiyo nilipolisikia hili nikasema hapana, huu ni msalaba stahiki kabisa kwa mlezi. Wacha tulibebe hilo haraka iwezekanavyo, tuwapelekee wakubwa wajaribu kuona tunafanyaje. Tunamshukuru Rais alipoamua kwamba jitahidini tupeleke fedha angalau tukaanze kupunguza hili tatizo. Nileta vihela kweli kidogo, lakini vinatuondolea tani kidogo 18,000. Sasa 18,000 na milioni 1 tani hizo sio kazi ndogo. Yaani hapa ni kama umerashia tu. Kwa kazi kubwa zaidi inahitajika. Na kama ni kutumia sekta binafsi, basi lazima tusaidie sana tuone tunaiongozaje sekta binafsi ili inunue bila kumuumiza mkulima. Mkulima aone naye amefanya nini? Amefaidika. Hili ni kubwa, tena ni kubwa sana. Hapo tukienda nalo hili mpaka mwisho huko, ukifika 25 rafiki yangu, maana kutakuwa na limbikizo la mwaka kesho kama tutaamua kuendelea na uzalishaji. Lakini kuna hatari watu wakasema sasa tutazidi kulima mahindi yamejaa kwenye magari, kwa hiyo tutaumia kote kote. Kwa hiyo lazima tuangalie tuone tunafikishaje jambo hili na kwa uzito stahiki. Kwa kwenu hapa Tunduma, yaani kile ukipita hivi ukiangalia kulia, ukiangalia kushoto, unaona majumba yanaota kama uyoga kila upande. Kinachonifariji tu ni nyumba bora, kuta tofali iliyochomwa inang'ara vizuri, imepigwa bati, na unaona kajumba kweli kamechorwa kitaalamu kidogo.
Sio kienyeji yenyewe. Unapata moyo kwamba tunaona dalili nzuri zipo, lakini barabara za Tunduma zikoje? Unapitapitaje kwenda kwenye mitaa hiyo ambayo imejaa namna hiyo? Unakuta mtihani mkubwa, lakini mtihani ambao maadamu jambo lenyewe la heri, lazima serikali tukae chini tuiambie, tazameni miji inayokuwa kwa haraka kama hii, mnafanyaje ili kufungua maeneo haya tena mapema. Unakuta kuna vitu vinajitokeza katika maeneo ambavyo lazima tupende tusipende, tuone namna ya kuharakisha kuvipatia ufumbuzi. Kwa ukuaji wa Tunduma hii ulivyo, mtu anamuuliza mkuu wa mkoa na naye kamuuliza mwenyekiti, hali ya maji Tunduma ikoje? Wote wanakubali changamoto kubwa sana. Naambia ni kweli, kwa sababu kwa kasi hii ya majumba yanayoibuka hapa bila maji, hapana, haiwezekani. Jiografia yenyewe ya Tunduma vilima vilima. Sasa lazima tuharakishe tuone ufumbuzi huu wa maji unapatikana. Sasa maadamu iko ahadi ya hayati kwetu ni baraka vile vile, kwa sababu hoja si yeye, hoja ni agizo lilikuwa limetoka mdomoni kwa viongozi wa nchi. Lazima mradi ule upate baraka mapema ili tutoe matumaini mapya kwa wakazi wa Tunduma na maeneo mengine. Kwa jambo hili kwa uhakika kabisa sisi wenyewe tutalibeba kwa uzito stahili ili tuweze kulifikisha mahala mapema na haraka haraka tuone kitu fulani kianze kufanyika. Na mimi sidhani kwamba ni jambo lisilowezekana, hapana, linawezekana. Kama tumevuta maji kutoka Ziwa Victoria, sasa yanakuja Igunga na Tabora huku Nzega sijui na wapi, tushindwe hapa Ileje kuja hapa? Haiwezekani. Inaweza kabisa kabisa. Kinachohitajika tu ni uamuzi wa haraka. Kwa kazi tulionao sisi ni kumsaidia rais wetu kumuonyesha wapi kuna haja ya haraka ambayo inahitaji kupewa nafasi, na hii ya maji Tunduma ni moja wapo.
Uzoefu ulionao ndani ya serikali na chama ni mkubwa mno kiasi kwamba tuna matarajio makubwa na matumaini kwamba elimu hiyo tutaipata sisi sasa moja kwa moja. Mgeni rasmi, nataka tukuthibitishie, ukitaka kupata mfano mwa wanasiasa wanaojua itikadi ya Chama cha Mapinduzi wako Tunduma. Siasa za Tunduma ni za aina yake. Mwaka jana kwa masikitiko makubwa mwanasiasa mmoja alipoteza maisha. Ndio aina za siasa zilizoko hapa. Kwa hiyo hawa walioko hapa hawa ni wanachama kwa niaba ya watu wengine, lakini wenye itikadi iliyoiva kweli kweli. Wako tayari kufa kwa sababu ya sisi. Kwa hiyo naomba utambue kwamba hawa ni miongoni mwa watu wengi wachache, lakini wengi wanawakilisha wenzao wenye imani kubwa na wanaoweza kusaidia chama hiki kwenda mbele zaidi.
Na nikushukuru umeridhia kupitia kuona baadhi ya miradi yetu ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya 6 katika wilaya yetu ya Momba, katika halmashauri yetu ya Tunduma. Ndugu mlezi, miradi kama ile iko mingi sana, na tulichagua kukupeleka kwenye miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 6 ambayo imeanza kutekelezwa mwezi wa 5 mwaka huu na mingine baada ya mwaka mpya wa fedha ulipoanza, lakini tunayo miradi mingi sana. Niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe na CCM wenzangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutujali watu wa Momba, hasa kwenye huduma hii ya miundombinu ya elimu. Ndugu mlezi, sisi katika mkoa wa Songwe wananchi hawa ni wachapakazi sana, hasa watu wa Momba. Katika kushirikiana na serikali yao kama mkoa, Baada ya kubaini tatizo kubwa la miundombinu ya elimu, tumeweza kujenga maboma zaidi ya 1665. Hayo yamejengwa kwa nguvu za wananchi pekee, ambao maboma hayo kwa bajeti inayohitajika ni zaidi ya shilingi bilioni 20.8 zinahitajika kuyamalizia, kwa sababu boma moja linagharimu zaidi ya shilingi milioni 12 na laki tano. Kwa hiyo tumeona, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, ametoa tayari mgao wa awali maboma 500, na katika mgao huo sisi mkoa wa Songwe tumepata maboma 19. Tunashukuru sana. Lakini ukiangalia mlima huo, ndugu mlezi, maboma 19 na maboma tuliyokuwa nayo 1665 na kiasi kinachohitajika, kwa kweli, pamoja na mapato mazuri ya halmashauri ya mji ya Tunduma, Momba na halmashauri zingine, bado uwezo wa kuyamalizia kwa wakati maboma haya kwa kutumia mapato ya ndani au ya serikali pekee bado ni mdogo sana.
Mimi kama mbunge wa wanawake ambaye nafahamu kwamba wanawake wa jimbo la Tunduma wana changamoto kubwa sana ya maji, na kwa kuwa ni ahadi ya serikali, na mimi kama mbunge nimeendelea kusema bungeni kulisemea, kuwasemea wanawake hawa wa Tunduma, kuwasemea wananchi wa jimbo la Tunduma ambao walitupa kura nyingi sana, kura za kishindo zilizopelekea Chama cha Mapinduzi kuweza kushinda. Tumesemea bungeni, lakini kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu, tunafahamu sauti yako ikienda kwenda kuweka msisitizo kwenye kamati kuu, changamoto ya maji hapa Tunduma itaisha.
Leo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakuomba mlezi wetu utusaidie madaktari waletwe wa kutosha pale kwenye hospitali ile, lakini mlezi utusaidie vifaa kwa maana ya dawa na vitendanishi viletwe pale ili hospitali yetu ile iweze kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Mlezi, kama ulivyoona hospitali imekamilika ile kwa maana ya OPD, lakini mpaka leo watu wetu hawapati huduma kwa sababu hivyo vifaa bado havijafika. Tunakuomba ukasukume hilo. Kama alivyosoma taarifa msoma taarifa alieleza waziwazi kwamba manufaa ya hospitali ile sio kwa ajili ya Watanzania tu. Hospitali itasaidia watu wa Tunduma, watu wa Momba, kwa sababu kule Momba hakuna hospitali ya wilaya bado haijajengwa, lakini itawasaidia watu wa Mbozi walioko Ihanda na watu wa Malawi na Zambia. Bado wale watu wanahitaji huduma za afya kwa kutegemea hospitali zetu. Mama Samia pamoja. Pamoja, pamoja ngani. Mama Samia pamoja. Mlezi wetu wa mkoa wa Songwe ndugu Pinda pamoja.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.